Anatambulika katika barabara kuu ya Waiyaki akiendesha matatu za kuelekea Limuru kutoka Kawangware. Ni mwanamke ambaye ameamua kuendeleza biashara ya matatu inayomilikiwa na mume wake huku akifanikisha majukumu yake kama mke nyumbani. Nilipata fursa ya kuabiri matatu yake hadi Limuru na kupata simulizi kamili ya mwanamke huyo bomba ambaye ni dereva wa kike pekee ambaye amehudumu katika matatu hizo kwa miaka 3 sasa.
Mimi naitwa Agnes Wanyoike, ni mama na pia ni driver. Kazi ya matatu nilifunzwa na bwana yangu na sasa niko na kama miaka 3 hivi nafanya hii job. Alinianza kunifundisha na magari za wenyewe mpaka nikaenda shule na sasa niko hapa. Siku ya kwanza kuingia barabarani ilikuwa gumu, kustuka kwa sababu ya matrela. Saa zingine zinakuingia, magari zingine zinakuingia, unastuka hivyo hivyo tu mpaka nikazoea. Hii kazi si kuajiliwa, ni yangu na bwana yangu, tuko na magari 4. Sasa penye driver anataka kwenda off, badala ya gari ilale, mimi nasikilia. Naamka mapema kabisa saa 10 za usiku. Na acha nimejipanga kila kitu kwa sababu niko na katoto kadogo. Sasa naamkia kazi. Kwa siku naenda trip 6, saa 7 hapo nakula lunch, sasa naanza safari tena. Napiga hizo zingine 3, nafuga kama saa 1, saa 1:30 hapo.
Agnes, nikiangalia gari yako naona idadi kubwa hapa ndani ni wanawake. Kwani kuna masharti unaweka wakati unapofanya kazi ama ni vipi?
Nabebaga kila mtu. Saa hii labda niseme ni bahati ya wanawake saa hii ndio wamejaa kwa gari yangu.
Abiria wanapokuwa ndani wanakuchukulia namna gani? Wanawake wanapoingia na kuona wewe ndio unapeleka?
Wengine wanastuka, wengine wana apply kabisa, wengine wanastuka wananiita tunabebwa na kasichana. Na wengine wanatamani tu hii job, wananiuliza niliingia vipi. Sasa nawaambia tu.
Aya. Watu mara nyingi wanainasibisha kazi ya udereva wa matatu na madereva ambao hawana makini. Wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba unadumu katika kazi hii?
Kuongelesha watu na heshima, unatakikana uwe very careful, makini kabisa, kuangalia kila kitu, side mirror. Nikiwa barabarani kuna wengine wanakuchukulia vizuri, wengine wanakuchukulia vibaya, wengine wanakudharau kwa sababu wewe ni mwanamke, na wengine wako tu wanakuambia uko sawa.
Lakini na wewe mwenyewe binafsi unachukulia vipi hayo yote?
Mimi tu najipea mimi discipline yangu.
Katika maisha yako ulidhani kwamba siku moja utakuja kupeleka matatu?
La, lakini najivunia kwa sababu isipokuwa bwana yangu alinipea hiyo moyo nikapenda kabisa, singefika mahali niko sasa. Najivunia hii kazi kabisa kwa sababu niko na watoto. Yule mkubwa ako campus JKUAT, huyo mwingine ako standard 8 na niko na kengine kako na miaka 3. Hii job iko sawa kabisa. Penye nahesabia wanawake wengine wajitokeza kabisa, kazi sipo.